Na wewe baada ya wokovu bado inakutawala mizimu. Kitakacho kutokea cha pili, utakuwa ni mtu usiye na heshima, usiye na umri mrefu. Wewe hujui kukaa salama, wewe hujui kuwa mzima. Wewe ukikaa sana umepitiliza ni miezi 6, lazima baada ya hapo umwe tena. Ujue wewe unaandamwa na athari za mizimu, ni laana za waabudu mizimu. Huwezi ukawa na uzima endelevu alafu huna heshima kila unakokwenda, hata kama una kipawa kitadharaulika, hata kama una neema fulani itadharaulika. Unaweza ukawa ni fundi mzuri, ukijenga nyumba imenyoka, watatafuta wasiojua kujenga au wanaojua wa mbali, wewe wa karibu utadharaulika. Watasema anajua, anajua, wataisha kukupa sifa, lakini hawawezi kukualika ujenge kwao. Kwa sababu gani? Unaandamwa na athari za mizimu. Kwa utakapoona wewe maisha yako ni maisha ya kudharauliwa, hata kwa kile unachofahamu, hata kwa kile unachojua, hata kupambana na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema hebu basi nijibidishe, huyu mume wangu nimnyoshee nguo. Unanyosha nguo, anakwambia mimi sinyoshagi nguo hivi. Nguo mimi zangu sizizo, mimi wasinyoshagi nguo za namna hii. Hebu nimpikie vizuri. Mafuta yenyewe mengi, unaweka roast ya nini? Mimi kwanza roast sipendelei. Nitengeneze maandazi, andazi kilioja unalisikia limekaa, ukilipeleka sokoni wanaenda kununua masponji, wanaacha maandazi yako. Unakosa kibali, unadharauliwa. Mstari wa 9. Angalia usije ukawapa wengine heshima yako. Sijui kama na wewe unaelewa hivyo hivyo unaposoma mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukawapa wengine heshima yako na wakorofi nini miaka yako. Ukipata hela hospitali, ukipata hela hospitali, ukipata hela hospitali, ukipata hela mtoto anaumwa, ukipata hela mjukuu anaumwa, ukipata hela baba anaumwa, ukipata hela wewe mwenyewe unaumwa, ukipata hela mke anaumwa, ni mizimu. Usipambane na hospitali,